الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na tulizungumza katika darsa iliyopita kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiitwa Ibnu Dhabihaini, yani mwana ama mtoto wa vitindwa viwili. Tukaeleza kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aitwe Ibnu Dhabihain, kwamba babake ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, na katika mababa zake ama nasaba yake yafika mpaka kwa Ismail an-Nabi ibn an-Nabi Ibrahim alayhi salam, ambaye Ismail alikuwa ni adhabih na Abdullah kadhalika alikuwa ni adhabih. Kisa cha Nabii Allah Ismail kuwa ni adhabih ni kisa maarufu ambacho kiko na kimezungumzwa ndani ya Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Tulieleza hayo katika darasa iliyopita, kama vile tulivyozungumza adhabihu thani, kitindo cha pili, akiwa ni babake Bwana Mtume Muhammad, naye ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ibn Abdul Muttalib ni mtoto wa Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib aliweka nadhiri kuwa akipata watoto 10 wa kiume mmoja atamtinda qurbana min Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na akapiga kura ikaangukia kwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, ikaja mpaka kukombolewa kwa ngamia 100. Nabii Allah Ismail alikombolewa bidhibhin adhim kama Qur'an inavyotuambia na mufassirina watuambia kwamba ni kabishun min aljanna. Na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib fadahu abuhu bimi'atin min al-ibli, Yani babake alimkomboa kwa ngamia 100. Leo tukizungumza ndoa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kama wakati utatukundukia kugusia habari katika kisa cha Ashabul Fil. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa ni mtoto mdogo katika watoto 10 wa kiume wa Abdul Muttalib, na alikuwa apendekeza zaidi kwa babake Abdul Muttalib. Lilipomalizika suala la kukombolewa na kutindiwa ngamia 100, Sayyidina Abdul Muttalib alimchukua mtoto wake Abdullahi, na wakati hono Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akiwa ana umri wa miaka 18, ana umri wa miaka 18, akatoka akaenda naye kwa malengo ya kwenda kumposea na kutaka kumuozesha. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib amefuatana na babake kabla ya kufika kwa anayekusudiwa kwenda kuozeshwa na kupelekwa posa, alipita katika njia akapambana na mwanamke ambaye tahawadat, alikuwa ni mwanamke wa Kiyahudi akiitwa Fatima al-Khathamiya. Fatima alipomuona Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akamwambia Sayyidina Abdullah, wale ngamia 100 waliotindwa kwa ajili yako wewe, niko tayari kukupatia. Almuhimu ninachokitaka kwako wewe ni ulale na mimi, yani waqi alayya, njoo tufunge ndoa ulale na mimi. Ama ikiwa masala ya kufunga ndoa itakuwa marefu, nataka uje ulale na mimi, yani uje mimi niko tayari, nitakuachia mwili wangu na ngamia 100 nitakupatia. Mtihani mkubwa, yani kijana barobaro miaka 18 upate mwanamke akuite akuambie maneno kama hayo, niko tayari kukupatia mwili wangu na nikulipe baada ya kufanya hayo. Ni mtihani mkubwa mzito sana, yani si yoyote ambaye kwamba aweza kuokoka. Si masala kwamba umeoa ama bado hujaoa, la, ni mtihani kwa yoyote atakayekuwa, hasa hasa ikiwa bado hujaoa. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa mtihani hunu ulivyokuwa mkubwa, katika watu sampuli 7 aliowahisabu kwamba watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, mmojawapo ni rajulun da'atuhu imra'atun dhati nasabin wa malin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, na mtu ambaye amemuita yeye mwanamke mwenye uzuri, mwanamke mwenye chake, mwanamke mwenye nasaba mzuri, yani mwanamke kile ukimwangalia amekamilika kwa pande zote, ikiwa ni uzuri anao, ikiwa ni mali anayo, ikiwa ni nasaba anayo. Akakuita kutaka kufanya naye kitendo kichafu. Mtu kama yule akamkumbuka Mungu akimwambia inni akhafu Allah, mimi siwezi kufanya hilo ninalolitaka, ikiwa ni uzuri wako, ikiwa mali yako, ikiwa ni nasaba yako, mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala si chochote si lolote. Huyo Mtume alayhi salatu wasalam amemuhesabu kwa kuwa ni mmoja katika watu sampuli 7 watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na ndio mtihani uliompata Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Zulaikha imraatul Aziz mpaka kumtaka ni kwa sababu ya uzuri wa Nabii Allah Yusuf, kwa sababu ya ubarobaro wa Nabii Allah Yusuf, na mwanamke ilikuwa amekamilika kwa pande zote.
Ikutoshe kwamba ni Mraatul Aziz, mwanamke wa mtawala aliyekuweko, ama mwanamke wa waziri wa Masri wakati hono. Sasa Sayyidina Abdullah katika mambo yaliyompata babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kwamba ilikuwa atindwe na babake Abdul Muttalib, akakombolewa kwa ngamia 100, alipokuwa ameshikwa mkono na babake aenda naye katika nyumba ambayo ameikusudia, mara njiani apambana na mwanamke anayeitwa Fatima, mwanamke wa Kiyahudi, mwanamke ambaye mpaka kule kumwita Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kumwambia nataka ufanye na mimi kitendo na niko tayari kukupatia ngamia 100 waliotindwa kwa ajili yako. Ina maana aliona ishara fulani ya kwamba huyu amebeba kitu ambacho si cha kawaida. Qur'ani yatuelezea kwamba hakuna waliokuwa wakimjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zaidi ya Mayahudi. Kanu yastaftihuna ala alladhina wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin. Falamma ja'ahum ma arafu, alipowajia yule ambaye walimjua. Kwa hivyo walikuwa wakimjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walikuwa wakimjua zaidi ya kuwajua watoto wao, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama Qur'ani ilivyozungumza ni an-nabiy al-ummi alladhi yajiduna indahum maktuban alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati fi a'naqihim. Sasa walikuwa wakimjua Bwana Mtume Muhammad kwa alama zake zote. Sasa miongoni mwa alama ambazo walikuwa wakijua ni atakayekuwa amebeba mbegu ambayo itawekwa katika kizazi cha mwanamke atakayebeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo yule baba pia walikuwa wakimjua, na si baba peke yake walikuwa wakimjua, bal walikuwa wakimjua mpaka babu, na si babu bal ni kila ambaye alikuwa amebeba nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume Muhammad ama mimba ya Bwana Mtume Muhammad ama ndoa ya Bwana Mtume Muhammad ama mazazi kwa jumla ya Bwana Mtume Muhammad hayakuanza kwa Amina binti Wahab na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wao ilikuwa ni kuhitimisha, kumaliza ile jopo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka ambalo litabeba nuru kama hii mpaka kuileta katika dunia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliulizwa jambo lako, bimaana mazazi yako yalianza vipi? Alisema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni maombi ya babangu Ibrahim, wa bushra akhi Isa, na ni bishara ya ndugu yangu Isa, wa ru'yatu ummi, wa inna ummi ra'at anna nuran kharajat minha adaa'at laha qusur ash-sham, adaa'at laha qusur ash-sham. Mimi kuanza kwa jambo langu, mimi ni maombi ya babangu Ibrahim na ni bishara ya ndugu yangu Isa. Na mamangu wakati alipokuwa anizaa aliona nuru imetoka kwake yeye, nuru ambayo iliweza kumwangazia majumba ya Sham. Bisharatu da'watu abi Ibrahim ni wakati Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa aomba dua katika zile ayat ambazo kwamba zimekuja, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Mwisho Nabii Allah Ibrahim akasema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, e Mola watumie mtume kutokana na wao hawa watu wa Maka. Kwa hivyo ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni ombi ama ni maombi ya babangu Ibrahim. Wa bushra Isa, na ni bishara ya ndugu yangu Isa. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, natoa bishara ya mtumi mtukufu wa daraja ambaye atakuja baada yangu mimi Nabii Allah Isa akisema, ambaye jina lake ni Ahmad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi.
Ikawa katika jumla ya majina ya Bwana Mtume Muhammad ni Muhammad na Ahmad na Mudaththir na Muzammil na Taha na Yasin. Wa inna ummi ra'at, na mamangu aliona nuru ambayo imetoka kwake yeye wakati aliponizaa, nuru ambayo imeweza kumfunukia majumba ya Sham. Tutakuja kueleza nuru, kwa nini majumba ya Sham, kwa nini Sham, kwa nini hapa isitajwe sehemu nyingine katika ardhi hii ikatajwa Sham. Insha Allah taala waktul wilada tutakuja kueleza. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam haikuanza hapo. Sasa huyu mwanamke kwa kuwa yeye tahawadat, alikuwa ni mwanamke wa Kiyahudi kama wanavyozungumza wanazuoni wa sira ama ulama wa tarikh, na kwa kuwa zile alama walikuwa wakizijua, aliona hapa katika waliobeba hiyo nuru itakaokuwa ni mtume wa akhiru zaman, si mwingine ni huyu mwenye miaka 18. Ni huyu ambaye alikuwa ataka kutindiwa ngamia, alikuwa ataka kutindwa yeye akakombolewa kwa ngamia 100. Ni huyu ambaye aitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ni huyu ambaye twaona katika uso wake kwamba umetuka nuru. Na kabla ya kuzaliwa yeye Abdullah, nuru yenyewe ilikuwa ikimemetuka katika uso wa babu yake Abdul Muttalib. Wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa ibnihi Abdullah. Fatima Al-Khath'amia akamwambia Abdullah, bwana, mimi niko tayari kupatia ngamia 100 waliotindwa kwa ajili yako, muhimu nataka waqi alai, yani njoo ulale na mimi. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kwa hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuhifadhi ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama alivyosema yeye mwenyewe Mtume, lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qat, wazazi wangu hawakukutana katika haramu kabisa. Pale pale Sayyidina Abdullah akamjibu yule mwanamke akimwambia, amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla faastabinahu fakaifa bil amri alladhi tabghinahu yahmi alkarimu irdahu wa dinahu. Ama haramu falmamatu dunahu, afadhali nife, yani siwezi mimi kufanya la haramu. Ndio yale inni akhafu Allaha rabbal alamin. Rajulun da'atuhu imra'a dhatu hasabin wa jamalin wa malin, mtu ambaye amemwita yeye mwanamke mwenye nasaba mwenye mali, na aliyeitwa sio kwamba hafai, kijana shabab, yani akiita kiungo chochote cha muitikia wakati anapotaka yeye, si masala sijui mpaka ashike bakora ainuke ainuliwe. Lakini wakati huo akamuona Mungu yuko mbele yake, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ndio amma alharamu falmamatu dunahu, ama haramu afadhali nife. Walhillu la hilla faastabinahu fakayfa bil amri alladhi tabghinahu yahmil karima irdahu wa dinahu. Hii lilikuwa ni halali si halali unalolitaka. Sasa na siku zote alkarim, mtu ambaye ni mtukufu, yahmi, huokoa, ani huhifadhi irdhahu wa dinahu, heshima yake na dini yake. Yani kinachomhifadhi mtu ukarimu wake na utukufu wake ni kule kushikana na dini yake, ni kule kutunga ukarimu wake. Yani mimi kwa starehe ambayo nikisikilizia ladha ile ya mwisho, inshallah itakuwa nusu saa mzima, nusu saa mzima itakuwa, inshallah itakuwa masaa matatu. Yani wewe una nguvu za kisawasawa, wachelewa kabisa, itakuwa masaa matatu wafanye starehe tu wewe. Yani kwa starehe hiyo moja uende ukachomwe wewe abadal abidin, milele ya milele. Kwa starehe hiyo ya masaa matatu ambayo haifiki, ni muhali kabisa. Baada ya nusu saa wengine kama kuku, kwa dakika 5 hazifiki, huwa tayari zishamalizika. Uende pengine ulete kizazi ambacho kwamba kitakuwa hakina nasaba duniani, kwa sababu ya nukta hiyo ambayo kwamba utaitumia, uende ulete aibu katika maisha yako hiyo siku zote. Sasa ule karimu ambaye kwamba atakuhifadhi heshima yake hutunga akasema mimi la. Na ndivyo alivyosema Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kumwambia mwanamke, akimwambia Yahmil karimu irdhahu wa dinahu, mtu karim hutunga heshima yake, hutunga na dini yake. Al-irdh ni heshima ya mtu. Yule mwanamke wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipokuwa amepeleka jeshi kwenye jihad, Sayyidina Umar alikuwa ni imamun adil. Wa hal hunaka adilun min Umar ibn al-Khattab, kuna mtu mwadilifu zaidi ya Sayyidina Umar? Katika uadilifu wake ilikuwa halali usiku akizunguka zunguka usiku kutafaqad hala raia, ili kuchunguza hali za raia wake wako vipi. Pana raia wako wengine walala wavujiwa wa majumba yao wamevuja kama kichuja. Wewe pesa zao ambazo ni za CDF, kama pesa zao wazile wewe. Sasa Sayyidina Umar katika kuzunga zunga kwake, mara akamsikia mwanamke yuwaimba usiku, tatawala hadha al-lailu tasri kawakibuhu wa arraqani alla habiban ulaibuhu makhafata rabbi wal haya'u yasudduni, makhafata rabbi wal haya'u yasudduni wa akhsha ba'li an tunala maratibuhu laula Allah tukhsha awaqibuhu lazahzaha min hadha as-sariri jawanibuhu. Tatawala hadha al-layl, umerefuka hunu usiku, tasri kawakibuhu, nyota zake zatembea. Wale washairi wana utamu katika kuingia katika malengo ya shairi zao. Pana hiyo at-taghazul am al-ghazl, kupijilizia pijilizia kwanza mpaka uingie katika malengo. Hono usiku umerefuka, nyota zake zamemetuka, na imeniangazisha mimi sipate usingizi, usingizi umeruka kwa kuwa sina mtu wa kucheza cheza naye hapa kitandani. Makhafata rabbi, kwa ajili ya kumcha Mola wangu, ndio dini. Wal haya'u yasudduni, na haya yanizuilia, ndio hiyo ardhi, heshima. Wa akhsha, nachelea ba'li an tunala maratibuhu, mume wangu asije kaingiliwa katika cheo chake. Lakini laula Allah, lau si Mwenyezi Mungu, tukhsha awaqibuhu, ambaye achelewa mwisho wake, adhabu yake, mateso yake, basi razahzaha min hadha sariri jawanibuhu, hiki kitanda kingelitingisha tingisika matendo yake, bimaana ingelitia mtu akaja kalala na mimi. Kisa ambacho maarufu, Saidina Umar akaenda akamuuliza mwanawe Hafsa, ambaye huwa ni binti yake na huwa ni mamake. Huwa ni binti yake kwa sababu ni binti yake amemzaa, na huwa ni mama yake kwa sababu ni mke wa Bwana Mtume Muhammad. Mwanamke aweza kuvumilia kwa muda gani? Akamwambia mwanamke aweza kuvumilia isipite zaidi ya miezi 4. Saidina Umar akatoa amri kwamba kila aliyekwenda vitani katika jihadi asipitishe miezi 4, warudi haraka upesi. Sasa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alimjibu huyu mwanamke maneno haya: amma alharamu falmamatu dunahu, afadhali ni fala haramu siwezi kufanya. Akatoka akaenda na babake Sayyidina Abdul Muttalib, wakafika mpaka kwa Wahab ibn Abdi Manaf ibn Murrata ibn Kilab. Akamposea Abdullahi mwanamke ambaye ndiye aliyekuwa mtukufu wakati huo kushinda wanawake wote katika mji wa Maka kwa pande zote, si kwa uzuri, si kwa nasaba, si kwa chochote. Na katika mabarobaro waliokuwa katika mji wa Maka kulikuwa hakuna barobaro mtukufu zaidi ya Abdullah. Kwa hivyo at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat, wale wazuri wa kiume huenda kwa wazuri wa kike na wazuri wa kike henda kwa wazuri wa kiume, kama vile al-khabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat, wachafu wa kiume huenda kwa wachafu wa kike na wachafu wa kike huenda kwa wachafu wa kiume. Na ukiona umevishwa majuba majuba, umevishwa na mlemba na umepata nyumba tukufu umeingia, na wewe wajijua kwamba mimi ni mchafu, nina machafu kadhaa nimeyafanya, lakini angalia Qur'an inatuambia at-tayyibatu, lakini mimi ni mchafu, nimepata nyumba kisawa sawa. Basi elewa na huyo pia uliompata pia ana mushkili. Haiwezekani msafi akampata mchafu, ni kama vile haiwezekani mchafu akampata mswafi. Na likitokea la kupatikana hivyo, basi hakuna cha kuendelea.
Amma qarib ni infisal, likitokea likapatikana la mchafu kutangamana na msafi, basi haichukui muda. Amma qarib, kwa muda wa karibu yavunjika. Sayyidina Abdul Muttalib akazungumza na Wahab ibn Abdi Manaf kumposea Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf mtoto wake, akaozeshwa Sayyidina Abdullah Sayyida Amina binti Wahab. Ikawa ni watu wawili ambao nasaba zao za kutana pamoja, Abdullah ibn Abdul Muttalib na Amina binti Wahab. Amina binti Wahab ikawa ndiye mwenye kufunga mlango kwa waliombeba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lam yazalillahu yunaqiluni min al-aslab at-tahira ila al-arham ash-sharifati at-tahira. Ama lam yazalillahu yunaqiluni min al-aslab at-tahirina ila al-arham at-tahirati. Mwenyezi Mungu hakuacha kunihamisha kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa wasafi kunipeleka katika vizazi vya mamama waliokuwa tahara. Kwa hivyo yule wa mwisho ambaye alikuwa ndiye mwenye kuipokea ile nur na kuanza kutengezwa khilqa, umbile la binadamu, ni Amina binti Wahab. Sayyidina Abdullahi akamwoa Sayyida Amina, na usiku hono hono akamuingilia, na usiku hono hono ikawa ile nur itatoka kwake yeye iingie katika batni Amina. Fatalaqahu sulbu Abdillahi faalqahu ila batniha fadhammathu ahshauha bimaunati llahi muhafidhatan ala haqqi hadhihi ad-durrati wa sawniha. Fatalaqahu sulbu Abdillahi, ikapokea nuru ya Bwana Mtume Muhammad mgongo wa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Faalqahu ila batniha, akaenda Abdullah akaitia nuru kama ile katika tumbo la Amina binti Wahab. Fadhammathu ahshauha, ikakusanya nuru kama ile ikapokea, yani ahsha ni hizi tumbo za ndani na mbavu, yani ahsha za Amina binti Wahab ikapokea nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Fadhammathu ahshauha bimaunati llah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, muhafidhatan, hali ya kuhifadhi, ala hadhihi durra, hiki chombo cha thamani, wa sauniha, na kukilinda. Sayyida Amina binti Wahab radhiallahu anha wa ardaha, ummu nabi alayhi salatu wasalam, akawa ameipokea nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika nikaha iliyopita safi isiyokuwa na shaka kati yake yeye na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Baada ya usiku kama ule kupitika kitendo kama kile, na ikawa imetoka nuru katika mgongo wa Abdullahi imeingia katika kizazi cha Amina binti Wahab. Anudiya fi samawati wal ardi bihamliha lianwarihi dhatiya, kukanadiwa mbinguni na ardhini kuwa mimba ya Amini imekwisha tukuliwa. Yani mimba ya Bwana Mtume Muhammad tayari imebebwa. Watabasharat wuhushu almashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya واحتست العوالم من السرور كأس حمية وبشرت الجن بإذلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهيج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تاه. وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية فسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقبا. Usiku ule ule ile mimba ilipokuwa imeanza kushika, Makka kulikuwa na chaka, Makka kulikuwa na chaka. Fakhdharra, ikabadilika ile miti yote ikawa rangi ya green, kijani Kijani kibichi. Wao wenyewe wakawa wauita ule mwaka amul ibtihaj, yani mwaka wa furaha, mwaka wa neema. Ikawa kumiminika misafara na misafara katika mji wa Makka. Katika usiku ule ule milango ya mbingu yote ilifunguliwa, malaika wote wakatangaziwa kwamba ile nurul masun wa durratul maknun tayari leo imeingia katika kizazi cha Amina binti Wahab, na tayari kwatengezwa umbile la Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ambaye ndiye atakayetoka katika kizazi cha Amina binti Wahab, akimzaa atakuwa ndiye mtume ambaye dunia mzima imeumbwa kwa ajili yake. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Wakapanana bishara ndege walioko bara na wengine walobora wanyama wa baharia, yani wanyama wa baharini na wanyama wa bara, wakawa panana bishara. Na kila mnyama wa Kikureishi wakatemka kwa ndimi zilizokuwa safi, lugha ya Kiarabu, wakitoa bishara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba mimba yake imeshika. Ikawa chochote ambacho kilikuwa ni kibaya kiliokuwa kiko katika usiku kama kile, katika usiku kama ule, kiliweza kumvundika ubaya wake. Si moto uliokuwa ukiabudiwa wa Fursi ambao haujazimwa miaka elfu na elfu na elfu, si masanamu waliokuwa wakiabudiwa, si buhairatu sawa, sijui si kitu gani. Kila dhulma iliyokuweko, mujarrad wa ile mimba tu kushika, zote hizo zilipomoka. Milili ilipomoka, masanamu wakaanguka. Naam, kwa nyuso zao hakika, kwa makwana hima hima, yani wakawa wote wapomoka na wavundika, moto ukazimika, moto ambao wao wenyewe wakwambia miaka elfu tuabudu moto hunu na hauzimiki, lakini kwa usiku ule wakichunguza nini ni nini ni nini ni nini, kumbe ni mimba imebebwa. Si masala kwamba tayari ashazawa, ni mimba imeshika ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi katika tarehe kuisoma hamlu nabii, yani mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilivyobebwa. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, baada ya kwamba tayari ashamuoa Sayyida Amina binti Wahab, apita asubuhi kwa siku ya pili kwa mwanamke yule yule aliyemtaka kwa mara ya kwanza kufanya naye machafu, Fatima al-Khathamia. Akampata yule mwanamke, hamtii shughulini, yani hamuulizi tena kitu, hamwambii kwamba nakutaka njoo nitakupatia ngamia 100. Abdullah ibn Abdul Muttalib akamuuliza, ambia wewe ulikuwa ukiniambia kadha na kadha, mbona sasa siku hizi nakuwa naona? Amwambia, pale nilipokuambia ilikuwa sina haja na wewe, nilikuwa nina haja kilobebwa na wewe. Sasa hivi sikuoni nacho tena, najua wazi ushakitoa umekipeleka kwa yule aliyemuoa Amina binti Wahab. Nilikuwa nikikuona na nuru ikimemetuka katika uso wako, ndio nikakwambia yale niliyokuambia kwamba niko tayari kukupatia ngamia 100 waliotindwa kwa ajili yako, almuhimu ulale na mimi. Ulipokataa ukaenda ukamuoa Amina binti Wahab. Baada ya kumuoa Amina binti Wahab sikuona tena na ile nuru ilikuwa ikimemetuka katika uso wako. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yaendelea kubebwa na mamake Amina binti Wahab. Sayyidina Abdullah alisafiri akaenda zake katika msafara wake wa biashara. Ule msafara wa biashara tulioambiwa katika Qur'ani, liilafi Quraishin ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Aenda zake Sham kufanya biashara zake. Wakati alipokuwa yuarudi waja zake katika mji wa Makka kupita katika mji wa Madina, Akashikwa na ugonjwa, akaketi kwa akhwalihi, wajomba zake Bani Najjar. Mwezi ulipomalizika ikawa ndiyo kufariki kwake. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akafariki na hali ya kuwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad imefika miezi miwili. Ndio falamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwal almarwiya, ilipofika mimba yake miezi miwili kwa kauli mashuhuri zilizopokewa, yani katika kauli ambazo kwamba ni mashuhuri zilizopokewa katika tarehe na katika sira, ni kwamba ilipofika miezi miwili katika mimba yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kubebwa na mamake Amina binti Wahab, tuufia falamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur aqwal marwiya tuwfiya bil madinati almunawwarati abuhu Abdullah, babake Bwana Mtume Muhammad alifariki katika mji wa Madina. Alikuwa vipi mpaka akafika Madina? Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adi min at-ta'ifati an-najjariya, alikuwa ameketi amepitia kupitia kwa wajomba zake Bani Adi katika kabila la Bani Najjar. Wamakatha fihim, akaketi kwa wao shahran, mwezi mzima, saqiman, hali ya kuwa ni mgonjwa, yuanuna suqmahu wa shakwa, wao wale wajomba wakimtizama, yani hawa Bani Najjar wakimtizama kwa ule ugonjwa wake, lakini ikawa ajali imetimia akafariki. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya mimba yake kupitisha miezi miwili, babake alikuwa tayari ashafariki dunia. Mimba ya Bwana Mtume Muhammad ilibebwa na Amina binti Wahab, haikubebwa na mwanamke aliyemtaka Bwana Abdullah ibn Abdul Muttalib kulala naye kwa machafu, Fatimatul Khathamia. Kwa nini? Kwa sababu Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua wapi pa kuuweka utumi wake. Wao wenyewe wakisema basi si angelipatiwa utumi mmoja katika vijana wa ihda alqaryatayn adhim. Hino utumi yani haukupatikana pa kupelekwa mpaka upelekwe kwa Muhammad ibn Abdullah, kijana yatima, kijana ambaye amezaliwa na mwanamke ambaye taakulu qadida lahmi, la mnyama ya kukausha. Yani hupelekwa kwa kijana ambaye kwamba hahe hate, lakini Mwenyezi Mungu awaambia Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ajua pa kuweka utume wake kwa mtu bora wa mabora. Fa ana min khiyarin min khiyarin min khiyarin, fa sallallahu ala khairil khiyari al khiyar. Mtume alayhi salatu wasalam mwenyewe akisema kwamba mimi natokana na watu bora ambao wametokana na watu bora ambao wametokana na watu bora. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Katika mwaka ule ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mimba yake itabebwa mpaka kufika wakati wa mazazi, ni mwaka ambao kulipitika hadithatul fil, yani tukio la ndovu. Katika mwaka ule ambao ilibebwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad mpaka kufikisha miezi 9 kukamilika mimba yake, ni mwaka uliojulikana kwa jina la Amul Fil, mwaka wa ndovu. Kwa hivyo mbele yetu tuna darsa ya hadithatul fil, yani tukio la ndovu. Tukio la ndovu ni tukio ambalo lazungumzwa katika baadhi ya yenye kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama vile yanavyozungumzwa mambo kadhaa yaliyopatikana katika mji wa Makka, haswa haswa kwa wazazi wake Bwana Mtume Muhammad, kama vile bishara zilivyokuja katika Qur'ani za mitume alayhi salam kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo mbele yetu inshallah taala katika darasa itakayofuata tutakuwa na unwan ya hadithatul fil, yani tukio la ndovu, ilikuwaje kuwaje mpaka kupatikana tukio kama hilo na hatima yake ilikuwa namna gani na lina mafundisho gani tukio kama hili katika munasaba wa mazazi ama kubebwa kwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad na mazazi yake kwa jumla. Kwa leo inshallah taala tutakomea hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.